لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema na zistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake wale wakarimu. Mpenzi mtazamaji, tunashukuru tena kwa kuandamana nasi ili tuweze kuendeleza msururu wa vipindi hivi tulivyokuandalia, vikiwa ni vipindi mahsusi kwa ajili ya mwezi huu wa Ramadhani ambamo tunajifunza mambo mengi tu. Kama ada ni mimi wako Suleiman Ali na kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa bado katika hali ya kumsubiri shekhe aweze kuungana nasi katika studio hizi, tunakumbushana mawili matatu, na hii leo tungependa kuwakumbuka pia na kuwashukuru wale ambao wamejitolea au wametoa mali zao kuwasaidia wale wasiojiweza katika jamii. Kwa kweli jambo hili ni jambo muhimu sana, hasatan katika kipindi hiki, manake sio watu wote wanatoshana. Tunaambiwa zamani na wazee wetu wenye hekima, wanasema binadamu ni kama mkono, ukiangalia hivi vidole vyote havitoshani. Kuna vile ambavyo ni virefu, kuna vile ambavyo ni vinene na kuna vile ambavyo ni fupi. Sasa ukiangalia maisha ya binadamu, kuna wale ambao wameneemeka au wamepata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wamepata mali na senti na vitu kama hivi, na pia kuna wengine ambao hawana mali kiasi hiki, yani wanapitia kipindi kigumu, hasatan kipindi hiki ambacho watu wengi wamesimamishwa shughuli zao kwa kuwa hawawezi kutangamana sehemu moja, kujumuika kwa sababu ya corona, na wengine shughuli zenyewe zimesutishwa, hawezi kutoka nje kamwe, au yule ambaye alikuwa amemwajiri hawezi kumwajiri tena. Naam, ni shukurani kwa wale ambao wanajitolea hata kama ni shilingi 50, shilingi 20. Tumeona initiatives nyingi sana zinaendelea na watu wanakusanya hata kama ni kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku wanamfaidisha mtu mmoja au familia nzima na ili kuwawezesha kuendelea na maisha yao ya kila siku. Na hasatan huu ni mwezi wa Ramadhani, tukiweza kuwakumbuka wale ambao ni Waislamu wenzetu kipindi hichi kigumu, wengine hawana hata pa kupata chakula cha futari, inabidi tuangalie watu hawa. Mtume anasema mtu ambaye anamfuturisha mtu anaandikiwa thawabu kubwa sana, walau hata nikakugawanyisha tende, walau bishakki tamr, lau ni tende uko nayo ukamgawanyisha. Hii inaonyesha hakuna jambo dogo katika kuwasaidia. Kuna wale ambao tulikuwa tukiwasaidia kabla ya kafyu, Ramadhani zilizopita walikuwa wakikuja majumbani mwetu wanafuturu, lakini kipindi hiki wanasema kuna kafyu, hatuwezi tena kutoka nje, tutafanyaje? Ni vyema tuwe tunajitahidi, tunapika mapema na kuwekea, inakuwa ni kama take away. Mtu anakuja saa 11, saa 12 anachukua ile chakula na anaenda na thawabu inaipata iko pale pale. Inshallah tutakwenda mapumziko mafupi, kisha tutakuwa na shekhe ili kuendeleza kipindi chetu.
هو الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى وآله الأطهار.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona shekhe ameshawasili katika studio. Katika kipindi chetu cha siku ya jana tuliweza kujadili fitra na uhusiano wake na ulimwengu au ulimwengu zilizopita kabla ya ulimwengu huu ambao tunaita ulimwengu wa mada, ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi. Tumesema kuna ulimwengu wa dharra ambao ulitangulia, kisha kuna ulimwengu wa mtu akiwa tumboni, kisha baada ya hapo tukataja pia katika Qur'ani kwamba kuna ulimwengu wa barzakh ambao ni mtu akishatoka katika ulimwengu huu wa mada akifa anaingia katika ulimwengu huu wa pili. Na ulimwengu hizi zote ambazo tumezitaja ziko na rabt za kumtengeza binadamu na za kumtengezea fitra yake. Na kwa sababu tulitumia baadhi ya maneno ambayo ni istilahi sana, tukasema siku hii ya leo pia tutaweza kumzahi mshekhe aweze kutupatia ufafanuzi wa ulimwengu hizi na ni jinsi gani itaweza kuunganika na somo hili la fitra ili tuweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, karibu tena katika studio zetu hizi na saumu inshallah iwe makbul.
Asante sana, asante. Insha Allah, insha Allah kwa wote, kwako na kwa watazamaji insha Allah.
Naam. Inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Naam. Baada ya kuwa tumezungumza kama vile ulivyoelezea kuhusiana na awalim, na tumesema ya kwamba binadamu kabla ya hapa alikuwa na ulimwengu mwingine ambao alikuwa, au ulimwengu malimwengu kwa lugha nyingine kadhaa ambayo alikuwa akiishi au alikuwepo, Mwenyezi Mungu alimuumba. Ni kwamba tunapata ya kwamba kabla ya ulimwengu huu kulikuwa na ulimwengu ambao unaitwa Alam Dhar, ambao hata wafasiri wa Qur'ani karibu wote tuweza kusema ya kwamba wote wamefasiri na kuelezea kwa hii aya ambayo tuliyosoma ya kwamba walikuwa watu katika ulimwengu wa dhar ambao binadamu alikuwa kabla ya kuja hapa duniani. Sasa swali ambalo lipo ni kwamba labda mtu aweza kushangaa, tunazungumzia mambo ambayo kabla ya hapa ulimwengu, na mtu anasema ya kwamba ataweza kusema akasema ya kwamba je, mbona mimi sikumbuki mambo kama hayo ya kwamba tulifanyiwa kutiwa nini, Mwenyezi Mungu alichukua ushuhuda kutoka kwetu na hayo watu walikusanywa, mbona hatukumbuki jambo kama hilo?
Naam. Mhm. Naam.
Hayo unayosema yako vipi?
Kweli kabisa. Naam.
Sasa jawabu ni kwamba kulingana na vile ilivyo ni kwamba kuna mambo ambayo pia binadamu aweza kawa labda anasahau sasa hivi, na kuna hali zingine ambazo zipo ya kwamba haimaanishi ya kwamba ulimwengu huu haupo. Sasa hivi kwa mfano, mtu tunajua na tunathibitisha, watu wengi wanathibitisha ya kwamba baada ya kufa kwa mtu kuna ulimwengu mwingine, na ni jambo ambalo limethibiti ya kwamba wale ambao wamekufa wengine wamerudi uhai na wakathibitisha kwamba walikuwa katika ulimwengu mwingine na wakaelezea mambo ambayo aliyaona.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Sasa mimi kutojua haimaanishi ya kwamba kitu kile hakipo.
Aha, kutokumbuka kwangu.
Sasa nikizungumzia kwanza kuhusu huku mbele, kutojua kwangu au kutoingia kwangu kule haimaanishi ya kwamba hakipo.
Mhm. Mhm.
Nini kitu kama hiki, ulimwengu huwa upo, upo alamul barzakh, yani tukusema, ambao ni ulimwengu ambao mtu, ulimwengu wa wafu waliokufa wapo kabla ya siku ya kiyama, watu wapo hawaja angamia kabisa ya wapo, na siku ya kiyama ndio itakuwa sasa watu watakusanywa na kunini.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ama tukirudi upande wa nyuma pia vile vile, sasa hivi ukiulizwa ya kwamba wewe unakumbuka yaliyofanyika ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako, huwezi kukumbuka.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini je, waweza ukathibitisha ukasema ya kwamba ilikuwa hamna kitu kama hicho?
Mhm.
Huwezi kuthibitisha, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi, tunajua na watu wanathibitisha ya kwamba huyu mtu alikuwa kwenye tumbo la mama yake, bali alikuwa kwenye mgongo wa baba yake, na huo ni ulimwengu mwingine, na yale yaliyofanyika yalifanyika, ndio baada ya kuwa nimekuja sikumbuki.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Kwa sababu hata ukiangalia katika elimu za sasa hivi zinathibitisha kwamba mtoto akiwa tumboni pia anasikia yale ambayo yanatendeka katika nini.
Ndio. Aha. Asante. Ndio.
Ndipo baadhi ya wanazuoni wanasema ndiyo hikma kwa nini uwe unamsikilizisha mtoto wako Qur'an, anapata uns na jambo hili, ambapo matabibu wote katika elimu ya sasa wanathibitisha kwamba mtoto akiwa tumboni anasikia.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini sote tukiulizwa sasa hivi ulikuwa ukisikia nini ukiwa tumboni, tunasema bila shaka mimi.
Bali kuna vitu kama hivi vinavyotokea kwamba kuna watu ambao kumbukumbu zao zina nguvu ya kwamba ya mambo fulani ambayo alikuwa akisikia mama yake akiyafanya au nini, kwa mfano nyimbo nini, baadaye utakuta labda anaimba zile nyimbo ambazo alikuwa akizisikia, au anasema kwamba nilikuwa nikisikia sauti hii au maneno haya, hata ingawa sikumbuki ni wapi.
Mhm. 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 Aha. Aha.
Sasa ukikuta ni kitu ambacho kilifanyika katika hali ya utoto.
Mhm. Naam.
Sasa hata labda tukitaja, kuna kisa ambacho labda kipo, labda tukitaja tu, hata ingawa labda wakati ndio usiende sana, ni kwamba kuna wakati fulani kuna mwanamke fulani ambaye alikuwa ni mtu mzima, labda karibuni miaka 50, alikuwa mgonjwa na alikuwa katika, kama sijakosea, nchi ya Uingereza.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Yeye alipatwa na ugonjwa na akawa anafanyiwa operesheni ya kichwa.
Mhm.
Sasa katika kufanyiwa operesheni, kuna mahala ambapo alikuwa katika operesheni akiguswa, katika operesheni mdomo wake ulikuwa unaimba, anaimba maneno fulani, lakini kwa lugha ambayo sio lugha yake, lugha ya Kijerumani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa baadaye walikuja kumuuliza ya kwamba je, wewe unajua Kijerumani? Akasema mimi sijui wala sijasomea.
Mhm. Mhm.
Basi lugha hii umeitoa wapi?
Mhm.
Sasa katika kuchunguza wakapata ya kwamba yeye katika mwaka ule alipokuwa wanini, kulikuwa kuna vita baina ya nchi hizi za, yani ilikuwa ni ima Second World War au Third World War, nini First World War.
Mhm. Mhm.
Katika vita hivi Wajerumani walikuja na katika kijiji chake kile walichokuwa walikuwa wameshinda na wakawa wanaimba nyimbo za ushindi.
Mhm. Aha.
Sasa huyu mtoto alikuwa chumbani na alikuwa mchanga kweli kabisa wakati huo, na akawa anasikia nyimbo zile na zikabaki kwenye ubongo wake.
Mhm. Mhm. Ubongo wake.
Sasa zilibaki na zikathibiti, na ndio sababu akiguswa ile kumbukumbu yake inarudi na akawa anaimba.
Mhm.
Sasa kuonyesha kwamba hata ingawa mtoto alikuwa mdogo, sasa hivi hakumbuki, lakini ile kumbukumbu yake ipo.
Naam. Mhm.
Ikipata kitu kidogo tu cha kukiathiri, basi inafunguka na inafanya kazi yake.
Mhm. Mhm.
Sasa vile vile kulingana na vile ilivyo ni kwamba binadamu anapokuwa katika ulimwengu fulani, hii ni kanuni ambayo ipo, ambayo ni general, tuweza kusema ya kwamba mtu anapokuwa kwenye ulimwengu fulani, anapotoka akiingia kwenye ulimwengu huu mwingine, mara nyingi mtu husahau yaliyokuwa katika ulimwengu ule mwingine.
Naam.
Na tukitaka mfano mwingine ni kwamba wewe unapolala Unaingia kwenye ulimwengu wa usingizi, na kuna mambo mengi sana unapata maalumati chungu nzima, umekutana na hiki, umeona hiki.
Mhm. Mhm.
Unapoamka, watu wengine hukumbuka yale waliyoyaona, lakini wengine labda husahau haraka kutokana na shughuli.
Mhm.
Na ndio sababu wengine wanasema ya kwamba unapoota ndoto, ukiamka tu usifanye harakati zozote zile za kukushughulisha, ili uweze kudhibiti yale ambayo umeyaona.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ukae pale uyarudie tena bila ya kugeuka huku na kule.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukisimama tu mara moja uende nini, ufanye harakati zinginezo, basi ile nini inakupotea.
Naam.
Sasa kwa hivyo mtu utamkuta wakati mwingine hata yule ambaye ameamka akaota ndoto alafu baadaye akawa anakumbuka yale ambayo ameyaona, utakuta wengine wanasema naona ni kana kwamba sasa hivi nayaona mambo yenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya mwaka mmoja utakuta ya kwamba ndoto ile ukimuulizia atakuwa haikumbuki vizuri.
Mhm.
Na ndio sababu wengine huandika labda ndoto zao ili asisahau, kwa sababu labda kuna ishara fulani alikuwa nayo.
Naam.
Sasa ikiwa katika hali ile atakaa muda mrefu ataisahau.
Mhm.
Na ndio hivyo vile vile, kwa sababu ametoka kwenye ulimwengu mwingine.
Mhm.
Vile vile ulimwengu huo mwingine ambao ni wa dhar hatuukumbuki kwa sababu ni ulimwengu wa kabla, lakini ukipatwa na hali ambazo zinakutoa katika kushughulisha akili yako, mwili wako, hisia zako, basi utakumbuka mambo mengine.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa kwa hivyo tunapata ya kwamba ulimwengu, binadamu katika ulimwengu huo, ulimwengu wa dhar, fitra yake iliumbika au na katika ile fitra yake Mwenyezi Mungu aliweka nini? Shuhuda, ushuhuda ya kwamba binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, na hii hali ndio inakuwa anakumbushwa kila wakati ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, yupo na huwezi kupinga.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa tukiendelea labda kuthibitisha jambo hili kupitia kwa fitra, yani turudi nyuma kidogo ya kwamba lengo letu la kuzungumza kuhusu fitra ni kwa sababu ya kuweza kutaka kujua dalili ya kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Uwepo wa Mungu. Mhm.
Sasa kiujumla tumefahamu, lakini sasa kuna dalili tuweza kuzitaja, dalili ya kwanza, ya pili na nyinginezo, kuweza kuthibitisha kweli Mwenyezi Mungu yupo na binadamu wote wanamkubali
Mhm. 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 Naam. Naashiria kwamba tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tuanze kujadili sehemu hiyo ya pili insha Allah.
insha Allah taala.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, tushajifunza fitra ni nini, tumesema ni nini, na tumesema hii ni njia ya kujua Mwenyezi Mungu yupo au hayupo. Tunajua vipi? Insha Allah, usiondoke, baki papo hapo.
هو الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى وآله الأطهار.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshaangalia fitra na tunatumai ya kwamba mpaka sasa hivi tutakuwa tumeelewa fitra ni nini, na ikiwa kuna jambo ambalo halijabainika kwa wema au kwa uzuri, unaweza ukatutumia maswali yako. Tunasema tunapokea maswali kupitia namba hii inayopita katika runinga yako, na pia unaweza kututumia maswali katika mitandao ya kijamii. Tuko katika Facebook, unatupata ukurasa rasmi ni Mahdi TV Kenya, na pia katika mtandao wa Instagram unaweza ukatutumia maswali yako na kisha tutamuuliza shekhe. Hivi sasa tunatoka katika bahthi ya fitra na tunajiuliza fitra itatuwezesha sisi vipi kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Naam, swali hili tunakurushia kisha tunabaki tukisikia tena. Naam.
Tukiendelea na dalili ambazo tumesema kwamba kuna dalili za kifitra, ni kwamba hii dalili ni inategemewa ni katika hizi ndio katika dalili ambazo zenye nguvu, kwa sababu kikweli ni kwamba ikiwa kweli mtu ataamsha fitra yake atakubaliana na sisi.
Mhm.
Naam, ikiwa fitra yake imelala basi labda atapinga na kusema kwamba hata si jambo hili, lakini tukikumbusha, tukitaja hapo, basi atahitaji atuta nini, tutathibitisha jambo hilo kwa kuelezea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa jambo ni kwamba pia jambo hili ni kwamba kuna nukta ambayo nisisahau, ni kwamba hapo nyuma tumesema ya kwamba fitra ni kwamba binadamu anazaliwa akiwa na fitra ile, lakini kuna hali zile ambazo zinampata za kijamii, za kimalezi na nini, zinalaza fitra yake na zinadhoofisha ya kwamba mtu anakuwa fitra yake labda haifanyi kazi.
Mhm.
Lakini kikweli ni kwamba si ati kwamba katika nini daraja zote fitra yake inakuwa haifanyi kazi.
Mhm. Mhm.
Hata yule ambaye labda fitra kwa upande ya kumjua Mwenyezi Mungu, kumkubali Mwenyezi Mungu imelala, lakini katika maeneo mengine fitra yake itakuwa inafanya kazi, kama vile tutakavyoona katika dalili zile tutakazoona.
Mhm. Mhm.
Alafu pili ni kwamba sasa swali pia laweza likaja kwamba ikiwa hii fitra ya kwamba inalala, inapungua, inakuwa dhaifu, basi kwa nini tuitegemee kama dalili?
Mhm.
Kwa sababu ikiwa mtu labda ameghariki katika mambo haya ya dunia na nini na hakupata njia ya kufunguka fitra ile, basi hatamjua Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio njia ambayo inategemewa katika nini Mwenyezi.
Mhm. Mhm. Katika kumjua yupo ama hayupo.
Sasa hapa kuna jambo ambalo lipo ni kwamba hii fitra inahitaji ya mtu wa kuifufua au kuiamsha au kuitanabahisha au kuigutusha, na ndio sababu Mwenyezi Mungu akatuma nini?
Mhm. Mhm. Mitume.
Mitume.
Mhm.
Mitume kama vile hadithi, hata ingawa sikuja nayo, labda ikiwa labda tutapata fursa wakati mwingine, labda inasema liyastaiduhum fitratahum, yani mitume kama vile Imam Ali anaelezea kuhusu mitume majukumu yao ni kwamba mitume walikuja, majukumu yao ni kunini?
Mhm. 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 Mhm.
Kuwarudisha, kuiamsha fitra ya mtu na kuiweka sawa, ndio mtu aweze kuamka.
Mhm.
Yani wanahitaji kitu cha nini, tanabahisha mtu, na ndio sababu kazi hiyo ya mitume.
Mhm.
Na kando ya mitume wale wanaokuwa ni manaibu wa mitume ambao ni maulama, na wao pia wanakuwa pia majukumu hilo la kuamsha fitra ya binadamu.
Na jukumu hili. Mhm.
Sasa hii ndio mojawapo ya nini. Na pia kando ya hapo, binadamu anapitia hali, hakuna yule ampitii hali hizi ambazo zinaamsha fitra kwa muda, hata kama ni muda mfupi.
Mhm.
Sasa hii dalili ya kwanza inatuonyesha hali zile ambazo mtu anapatwa na kuweza kumjua Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, hata akiwa peke yake bila kuwepo kwa mtu, anafikia mahali anakubali Mwenyezi Mungu yupo.
Mhm. Mhm.
Dalili ya kwanza ambayo tunasema ni dalili ya kwamba kuamka kwa fitra kutokana na shida na balaa na mitihani. Yani ndiyo hatusemi ya kwamba fitra ya mtu wakati wote itakuwa iko nini, imeamka, iko chonjo, inafanya kazi kila wakati, lakini sio active, si haina nashati kabisa kila wakati, lakini kuna nyakati ambazo inapata kuamshwa na Mwenyezi Mungu kwa njia fulani. Sasa hizi time ama nyakati hizi ambazo fitra yake inakuwa ni yenye kuamka, wakati huo ndio unatosha kuwa mtu awe ataelekea Mwenyezi Mungu na kumjua. Miongoni mwa nyakati ambazo zipo ni kwamba mwanzo kabisa nikielezea kwamba binadamu kama vile tulivyosema katika fitra yake ni kwamba binadamu ni anatafuta kamal, perfection, anatafuta kitu ambacho kilichokamilika. Yani binadamu hatosheki, siku zote yuko anatafuta kitu ambacho ni kamal, na anajua kwamba kuna kitu chenye nguvu zaidi, kilichokamilika zaidi, na ndio sababu yeye mwenyewe pia anataka kufikia cheo hicho na anahisi ya kwamba labda ataweza. Ndio sasa yeye kuna mahali ambapo anakuja anakatikiwa na mambo yote kabisa, wakati huo ndio fitra yake huwa inaamka. Wakati huo mambo haya yote mengine ambayo vizuizi, hijabu zote zile zinaondoka, vizuizi vyote, na anakuwa fitra yake inaamka na inaweza kudiriki na kumkumbuka Mwenyezi Mungu ambaye ni mkamilifu. Kwa maelezo haya ambayo tunaeleza, kuna hii aya ya Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu anasema, aya ya kwanza ambayo tutasoma inasema, wa idha massal insanu dhurru da'ana lijambihi au qa'idan au qa'iman falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massahu. Hii suratu Yunus aya 12 inasema binadamu, idha massal insanu adhur, yani binadamu anapoguswa tu na madhara na shida na matatizo, wakati huo ndio anamkumbuka Mwenyezi Mungu, hali yake inarudi ile katika fitra yake inaamka. Daana, wakati huo anamlilia Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Tofauti tofauti. Lijambihi, akiwa katika hali ya kujiegemeza, au qaidan, huku ameketi, au qaiman, katika hali zote au amesimama, ili kumlilia Mwenyezi Mungu. Wakati huo ndio anahisi ya kwamba yeye hana uwezo na njia zote zimekatika ambazo yeye anahisi ya kwamba, lakini anabaki ndani ya moyo wake anahisi ya kwamba kuna nguvu fulani ambayo itamuokoa. Hii nguvu ndio nani? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile Mwenyezi Mungu sio kiwiliwili wala nini, anapata maana ile, anafahamu ile hisia kwamba kuna dhati fulani, kuna kitu fulani, kuna nguvu fulani, kuna superpower ambayo ipo ambaye itamtoa kwenye shida hii. Sasa wakati huo ndio anamlilia Mwenyezi Mungu, labda atamuita kwa majina tofauti tofauti ambayo labda si jina la Mwenyezi Mungu, lakini anajua kwamba kuna nguvu ambayo itamuondosha kwenye shida hii.
Nukta hii inanikumbusha tu hapa karibuni kulikuwa na watu ambao wanasema sisi wa Afrika tuliletewa dini na wazungu na Waarabu au watu weupe, kisha watu weupe wakaondoka wakatuachia dini.
No.
Wao wanaendelea na sayansi na teknolojia na kila kitu, sisi wametuachia Mungu. Katika shida hii au matatizo yaliyotukumba siku hizi chache, ni tatizo la corona.
No.
Tumeona nchi zote ambazo zilikuwa zinaangaliwa kwamba zimepiga hatua, ziko na sayansi, hazina Mungu. Jambo la kwanza walilofanya, wote wamerudi kwa Mwenyezi Mungu na wamenyanyua mikono, wanasema sisi hatuna mwokozi isipokuwa Mwenyezi Mungu katika jambo hili au janga hili. Hii ndio fitra ya binadamu.
Hata nchi kadhaa zimeweka siku, hata wale ambao viongozi walikuwa si wenye kuamini Mwenyezi Mungu, wameweka siku ya kuabudu Mwenyezi Mungu, ya kuomba kwamba waokoe kutokana na janga la corona.
Aha, na corona.
Sasa hilo ni kuonyesha kweli wanarudi na wanajua kwamba wakati huu binadamu wanamhitajia yule muumba ambaye ndio mwenye nguvu zote.
Mwenyezi Mungu.
Hii aya nyingine ambayo ipo inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Kuna mfano huu ambaye Mwenyezi Mungu anasoma katika Qur'ani, anasema ya kwamba ndiye ambaye anawapitisha na kwenye nini, kwenye bara na bahari, Kwa njia tofauti tofauti, kwenye bara kwa kutumia magari, kwa kutumia ngamia, kwa kutumia farasi, na kwenye bahari kutumia meli. Hata idha kuntum fil fulki, hata nyinyi mnapokuwa kwenye meli, kwenye safina, kwenye bahari sasa. Wajaraina bihim birihin, na binadamu anapokuwa huko Mwenyezi Mungu akawa amepitisha nini? Upepo tayyiba, mzuri. Mtu anafurahi anasema aha, nini? Upepo mzuri. Wafarihu biha, na wakafurahia binadamu. Lakini ghafla Mwenyezi Mungu akabadilisha upepo huo ukawa mkali. Jaatha rihun asifun, mara kukaja upepo mkali. Alafu wajaahumul mauju min kulli makanin, alafu ukawajia nini kutoka pande zote, pembezoni mote kukawajia mauji, mawimbi haya, min kulli makani.
Mawimbi.
Wadhannu annahum uhita. Neno Qur'ani wakati mwingine anatumia dhannu kwa maana ya yakini. Hapa sasa imetumika kwa yakini, sio kudhania. Na ukapata yakini ya kwamba uhita bihim, ama tuweza kutumia bado kwa maana ya dhan. Wakadhania kikweli, wakaona ya kwamba uhita bihim, yani ile maangamizi yamewazingira kabisa. Da'u llaha, wakati huo kwa sababu ya hiyo, mukhlisina lahuddin, wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, yani bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ya kwamba wanamuomba huyo huyo peke yake bila kusema ya kwamba kuna mwingine. Lahuddin, ya kwamba ya kusema la in anjaitana min hadha, huku wanaomba Mwenyezi Mungu akimwambia kwamba ikiwa utatuokoa kutokana na jambo hili, janga hili, lanakunanna minashakirin, hakika sisi tutakuwa ni wenye kushukuru. Sasa hii aya inaonyesha wazi ya kwamba hii hali ndio huwa ipo na mtu hupatwa nayo. Sasa tunamuona hata Imam pia, kuna mmoja alimuuliza Imam Sadiq akamwambia, ibna Rasulillah, ewe mwana wa Mtume, ewe mjukuu wa Mtume, hakika mimi nipatie nini, dulani ala Allah, nipatie dalili za kuthibitisha Mwenyezi Mungu, niweze kumjua Mwenyezi Mungu, nielekeze ma huwa, Mwenyezi Mungu ni nani? Fakad akthara alayya almujadilun, yani kwa sababu watu wa mazungumzo, jedali zimezidi, mjadala, mapinzani yamezidi katika mazungumzo, na sipati dalili yoyote ya kunifikishia ya kwamba kuthibitisha Mwenyezi Mungu yupo. Na wahayaruni, na wamenifanyia kunipatia kunitahayarisha. Faqala, imamu akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hal rakibta safinatan qat, akawa anamuuliza ya kwamba je, umewahi kupanda safina, meli, na ukawa umesafiri? Akamwambia ya kwamba ndiyo. Alafu fahal taallaka qalbaka hunaka anna hunaka, alafu kisha ukawa umepatwa na hali kama hizo, yani ikiwa msamahani, fahal taallaka qalbaka anna hunaka shay'un min al-ashya qadirun ala an yukhallisaka min wartatika. Na je, ulihisi wakati ulipokuwa pale ukaona ya kwamba kuna nguvu fulani yaweza kukuokoa kutokana na hali ile? Akasema ndiyo. Basi akamwambia huyo mwenye nguvu, huyo ni Mwenyezi Mungu mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kukuokoa kutokana na hiyo. Sasa nikielezea hii hadithi zaidi na hiyo aya ambayo tumezungumzia kwa ufafanuzi zaidi, ni kwamba
Nachelewa kwamba tuna dakika moja tu.
dakika moja inshallah nikusanye mambo yote hapa katika haya, ni kwamba kulingana na vile ilivyo, binadamu anakuwa amekatikiwa wakati huo katika shida, anapokuwa labda yuko ndani ya meli, anapokuwa labda kwenye ndege, anapokuwa labda kwenye gari, wakati huo anajua kwamba sasa hivi ima ni kifo au ni kuokoka. Sasa hamna njia ya kuokoka kabisa, lakini hakati tamaa. Wakati huo hajilegezi na kusema basi mimi nimekufa, basi hamna lolote. La, basi binadamu anajitahidi akiamini ya kwamba kuna nguvu fulani itayomsaidia. Sasa wakati huo binadamu ndio huwa hayuko katika nini, anarudi kwenye hali fulani ambayo binadamu huwa yuko nayo, ni kwamba anahisi ya kwamba yeye ni muhitaji kabisa, yeye asili yake ni fakr, ufukara kabisa, hana lolote, na anajua ya kwamba kuna yule ambaye ni tajiri, Yani ni kamilifu kabisa. Wakati huo alikuwa labda ni mfalme, ni rais, sijui ni nani, mwenye mali, ana nguvu, labda anaweza kubeba kilo ngapi nini.
Mhm.
Wakati huo zote hizo anajua kwamba hazimfai.
Naam.
Hapo wakati huo ndio anajua kwamba kuna nguvu fulani ambayo ipo, ambaye ndio kamili kabisa, ile kamili kabisa katika nguvu yuko nayo.
Mhm.
Sasa wakati huo ndio anamuita, ewe mwingi wa rehema, ewe mwenye nguvu zote, ewe mwenye ujuzi wote, ambaye una njia za kuweza kunitatulia.
Mhm.
Wakati huo wewe ambaye hata hawezi kusema ya kwamba ana sura gani au ana nini, lakini anajua kuna super power ambayo iko.
Mhm. Naam.
Wakati huo ndio anamrudia Mwenyezi Mungu, na kweli wakati huo ndio anakuwa ameongoka na ameokoka.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo kuna nukta mbili hapa ambazo zipo, ni kwamba anapokuwa kwenye shida, nini zote, vitu vyote vinakatika, yani mahusiano yake yote na vitu vyote visivyokuwa Mwenyezi Mungu, anahisi ya kwamba havina uwezo wa kumsaidia na havina nguvu yoyote, na yeye mwenyewe ni fukara, asili ya ufukara, ya uhitaji, na anajua ya kwamba kuna yule ambaye ndio mwenye yote, na huyo ndio Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye tunaikusudia binadamu anamjua kwa kupitia kwa fitra yake.
Naam. Ahsantum, ahsantum Sheikhna, kuashiria kwamba muda pia hauturuhusu kuendelea zaidi ya hapo.
Ahsanallahu ilaikum. Asante hata hivyo.
Tunashukuru. Mpenzi mtazamaji, hatuna mengi wala ya ziada ya kusema zaidi ya haya ambayo amesema shekhe. Inshallah kukiwa na mambo mengine tutaweza kufafanua katika kipindi cha kesho tukipata majaliwa, na mpaka kufikia huko tunasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى